Mtazamaji wa MSN Tanzania, karibu tena. Tumekuwa ni watu ambao tunakusogezea watu ambao ni wa michezo, wanajihusisha na sports, kwa sababu sisi tumejipambanua kwa ajili ya kukuletea stori ambazo zote zinazohusu michezo. Gumzo kubwa mjini Dodoma ni Tabora United kupita katika jiji hili, mji mkuu, makao makuu ya serikali. Tabora wamepita kutokea jijini Dar es Salaam ambako walikuwa na mchezo wao hapo majuzi wakiwa wanacheza na Young Africa wakiwa away, na wamefanikiwa kuondoka na ushindi mnono wa goli 3-1, na kuna dakika ambazo Tabora aliongoza kwa goli 3-0. Nadhani furaha kubwa ambayo ilikuwa inapatikana katika mkoa wa Tabora, washabiki wa Tabora United na wale wapenzi wa mpira bila shaka walipendezewa na surprise ambayo Tabora alitoa. Niko na kiongozi katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu pale Tabora. Atatuambia namna ambavyo wao kama uongozi wa chama cha mpira mkoani Tabora wamepokea. Kumbuka inaitwa Tabora United na wao ndo mabosi ambao wanakisimamia hichi kilabu pamoja na vilabu vyote ambavyo vinashiriki michezo kwa maana ya mpira wa miguu pale mkoani Tabora. Kiongozi, habari ya leo?
Nzuri sana. Habari na nyie?
Sisi tunamshukuru Mungu. Karibu sana Dodoma.
Asante.
Lakini pia karibu Saporito Lounge.
Asante sana.
Yeah, tunaamini umepata huduma nzuri na uko tulivu, comfortable kabisa.
Nashukuru pana huduma nzuri.
Yeah. Nipe kwanza namna ambavyo ulikuwa unajisikia wewe binafsi baada ya dakika 90 kutamatika katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi.
Kwanza nianze kujitambulisha kwa jina, naitwa William Mpangala, ni katibu wa chama cha mpira mkoa wa Tabora Tarefa. Lakini pia nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa timu yetu ya Tabora kupata ushindi mnono. Lakini nimshukuru mkuu wa mkoa wa Tabora, nishukuru RPC mwenyekiti wa timu ya Tabora, nishukuru uongozi wote wa Tabora United, wadau na wananchi wa Tabora. Nitoe kabla ya furaha ya mechi, nitoe kilichotufanya tunafika hapa. Kama unavyokumbuka, mwaka jana Tabora tumebaki ligi kuu kwa tabu sana.
Mlicheza, nakumbuka, playoff.
Tulicheza playoff na Biashara.
Na Biashara.
Na tukapita kwa kushinda 2-2.
Na mechi ya mwisho kabisa ya pili.
Mechi ya mwisho ya pili tukiwa tumefungwa mechi ya kwanza. Kwa Tabora tulikuwa tumekata tamaa. Lakini sababu kubwa sisi tunaamini tulikuwa tuna huzuni sana. Kabla ya mechi ya playoff tulikutana na Yanga Dar es Salaam. Tulikuwa tunahitaji pointi 3
muweze kuwa eneo salama,
tutoke angalau eneo salama. Ndugu zetu walitukanda 3-0
bila huruma,
kama vile wamekutana na nyoka ndani,
ni kupiga kichwani.
walitugonga haswa. Kwa hiyo moja mission kubwa tulionayo baada ya kubaki ilikuwa ni Yanga,
Kwamba at least sasa mlipe kisasi kwa sababu mlikutana na watu hawakuwa na huruma. Sasa na nyinyi ni zamu yenu kutokuwa na huruma wakati wote ambao mtakutana nao.
Yaani mechi zote hizi 30 si tuko namna Yanga
Yaani nyinyi at least mechi moja tu ya Yanga iwe special
sana, na Mungu amejibu. Tumempiga 3-0 kwa dakika hadi 94. 3-0 ni bahati tu imetokea.
Kwa tuseme kwa asilimia 99.9 mmerejesha kile ambacho mlidhamiria kukifanya, lakini mmelipa kisasi pia.
Tumelipa kisasi. Na ile mechi kama ulifuatilia, uliniuliza kwa nini dakika 90 ulijisikiaje? Kikubwa wachezaji walipewa usia baada ya kutoka na ushindi wa goli 2. Muheshimu Yanga, mcheze kwa counter attack.
Unamaanisha sasa kwenye chumba cha kubadilishia nguo baada ya half time?
Ndio. Kubwa ilikuwa ni kwamba waheshimuni Yanga, mcheze kwa counter attack. Wachezaji walitii maelekezo ya benchi la ufundi la kocha. Kama mnavyoona walirudi na low temper. Walicheza wakiwa down, lakini kama vile mechi imeisha, lakini wakipambana kuzuia makosa yasijitokee karibu na golini kwao.
kama hawataki,
Kwa makosa mengi uliona alikuwa anatokea nje ya 18 mbali, kitu ambacho tunawashukuru sana wachezaji walicheza kwa nidhamu na wakajibu la counter attack, wakafunga goli la counter attack zuri la Mangungu. Kwa hiyo walitufanyia kitu kile tulichotamani na walikitekeleza.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mwalimu ali-analyze vizuri kikosi cha Yanga, uzuri na madhaifu yao, kwa sababu moja kati ya maeneo ambayo ni muhimu kwa wanapenda kuyatumia ni maeneo ambayo ni ya offside, nani zile mipira ya kutenga inapotokea jirani na goli lako huwa ni wana madhara sana. Ni moja kati ya kitu ambacho mlikuwa mnakijua Tabora United.
Yes, tunakijua, ndio maana katikati alikaa Bikoko na Kevin.
Young Africa ni moja kati ya timu ambazo zina hatari sana kwenye mipira ya kutenga pale unapokuwa unatengeneza madhambi eneo ambalo ni jirani na goli lako. Ni moja kati ya sehemu ambayo mliifanyia kazi kuongea na wachezaji kabla ya mchezo.
Kocha ameifuatilia timu ya Yanga kwa sababu alijua ni mission yetu moja kubwa kuhakikisha Yanga anaingia kwenye mfumo wetu. Na aliwaweka mabeki ambao wanacheza sana vichwa.
Heda.
Header ambao ni Andy Bikoko pamoja na Kevin. Kwa kama ulifuatilia faulo zote za Yanga walikuwa wanacheza vichwa. Kona na faulo zote walizopiga zilikuwa zinaondolewa kwa vichwa. Na kwa striker alikuwa amewaweka walioanza wote walikuwa ni wafupi. Labda alivyoingia Mzize, na ndio maana labda walifanikiwa kupata hata goli. Mzize kidogo ni mrefu kidogo, waliweza kushindana.
Nani tough.
Na ni tough, lakini kwa wale waliokuwepo isingeweza. Kina Msonda, kina nani, kwa Bikoko huwezi kukatiza.
Lakini
Hata mechi ya Dodoma walishindwa kama unakumbuka.
yeah, of course.
Kwa hiyo kwenye striker yao ilikuwa sisi hakuna shida.
Shida ilikuwa ni hizo set pieces.
Yes, lakini zilifanyiwa kazi na hata Dodoma tulifungwa na faulo. Ndio maana unaona ilifanywa kazi sana sehemu ya faulo.
Nadhani alifungwa John Nobo goli lile la moja na halikujirudia kwa sababu zingine zilizofuata alikuwa anapangua anatoa.
Na ndio hilo. Yes. Kwa hiyo kisasi chetu kimelipwa na kimelipwa kibabe. Na ukifuatilia nafikiri Yanga saizi inawezekana ina miaka hata 5 au 6 kufungwa na timu zenye level ya kawaida au mpya zaidi ya goli 3.
Huenda ni zaidi ya huo muda uliousema pengine.
Inawezekana, sijafanya utafiti, lakini naamini ni miaka mingi sana Yanga amefungwa na timu ukiacha Simba na Azam kwamba alifungwa goli 3. Nadhani
Jumlisha hata za kimataifa kwa akiwa nyumbani.
hata kimataifa Al Hilal yenyewe imeshindwa.
Akiwa nyumbani imeshindwa goli moja tu au sare
Kwa hiyo Tabora United isichukuliwe poa. Lakini kikubwa ni ushirikiano na tulijifunza kwenye makosa. Kama unavyoona saizi tuna pointi 17. Tuko sehemu nzuri, tuko nafasi ya 6. Kwa hiyo tumejipanga, hatutaki tukute yale ya mwaka msimu uliopita, lakini kuna ushirikiano mkubwa sana.
ya msimu uliopita.
Namshukuru mkuu wa mkoa, ameunganisha sana, lakini amekuwa akipambana na wadau kutafuta fedha kuisaidia timu. Tunashukuru na wadhamini wa timu, viongozi wa timu wanapambana. Umeona saizi Tabora United wanatembea kwenye basi safi, basi zuri, choo ndani, hawashuki wale.
Basi zuri kabisa lile. Sio tata lile.
Hapana, tutembei na tata hizo, ile ni kiyoyozi, choo ndani.
Lile ni gari ambalo lina kiyoyozi lile. Bana, kuna timu kubwa mtazamaji wa MSN Tanzania zinatembea basi lina feni juu, sio Tabora United.
Tabora United ni full AC, hamna mchezaji kusimamisha kuchimba dawa, tunatii mazingira. Usafi na mazingira sisi tunazingatia. Tunajua nyuki ni msafi.
Nyuki ni msafi kaka.
Kwa hiyo tunaenda vizuri, lakini tunaweza kusema hii ni big surprise imefanywa na wachezaji kwa kujituma kwao, kwa kucheza kwa nidhamu, lakini kwa kukumbuka maumivu waliokuwa nayo ya mwaka jana ya kupondwa kichwani dakika za 90.
Nakumbuka, nikukumbushe pia mtazamaji wa MSN Tanzania, hiyo mechi inachezwa, kiongozi alikuwa Dodoma na MSN Tanzania tulienda naye live baada ya dakika 90 kutamatika. Haki ya Mungu ilikuwa ni huzuni kubwa sana kwa wanatabora. Timu ndogo hizi au timu za madaraja ya kati imezoeleka ili zicheze vizuri, zitoe tough game, huwa kuna ahadi zinatolewa mara nyingi sana, zingine ni za fedha kwamba mkishinda hichi, mkisale hichi. Kwenu ilikuwaje kabla ya mchezo?
Toka amefika mkuu wa mkoa mpya na uongozi wa timu, baada ya kujifunza kwenye hiyo style ya motisha, kwa sababu ndio ilitusaidia hadi tukabaki. Kama unakumbuka ile waliahidiwa hadi milioni 50 wakishinda mechi ya playoff. Kwa hiyo imejengeka sasa, ni mazoea, kila mechi wachezaji wanaidiwa, lakini kwa viwango tofauti kulingana na ukubwa wa mechi. Hii mechi yenyewe alishaidiwa na waliahidiwa milioni 20 kutoka kwenye mkoa, lakini kuna wadau mbalimbali pia waliwaahidi. Kwa hiyo tunashukuru wanaojitoa katika ahadi, inasaidia motisha kubwa sana kwa wachezaji.
Lakini pia inaonyesha umoja wetu katika mkoa wa Tabora. Sisi kama chama cha mpira tunafurahi sana kwa sababu ni moja ya timu yetu. Tuna timu ya Rhino tunaendelea kuipambania. Mwaka jana tumeishia pa kwenye, tulitolewa kwa technical know how baada ya kuonekana wamechezesha mchezaji inaonekana kama alikuwa na kadi, kwa hiyo vya kucheza Rhino ingekuwa imepanda.
Hivi ingekuwa ligi kuu sasa hivi eh?
Ingekuwa ligi kuu, ningekuwa na timu mbili sasa hizi. Ingekuwa nani? Ingekuwa championship.
Ingekuwa championship.
Ingekuwa championship, kwa hiyo ningekuwa tunapambania kwenda ligi kuu. Kwa hiyo bado tu
Lakini ni timu ambayo inaonekana iko vizuri sana kwa sababu msimu uliopita ilipita hapa ikiwa bila shaka ilikuwa inaenda kama sio Dar, lakini ilicheza mchezo wa kirafiki na Dodoma Jiji na ilishinda goli 2.
yes, ni timu nzuri na tunaamini mwaka huu tutafanya vizuri. Yale makosa yanaweza asijirudie. Na ni mara tuna attempt mara ya pili. Mwaka juzi tulitolewa kwa timu kuonekana imefanya fujo. Mwaka jana kwamba mchezaji amecheza mara na kadi, akiwa na kadi.
Amecheza akiwa na kadi.
Kwa hiyo naamini mwaka huu hayo matatizo yaliyotukumba hayatakuwepo, tunaamini tutapanda.
Okay.
Kwa hiyo umoja wa wanatabora unatupa ushirikiano mkubwa sana chama cha mpira. Tunashirikiana kama ndugu. Kiwanja kikiwa na shida kwenye kumwagilia maji, kujitoa, kutengeneza. Sasa hizi ukienda Tabora kuna technical bench nzuri sana kama ya taifa.
Kama ya taifa ile imeshonewa kabisa leza sasa.
Safi, imepigwa safi leather.
Tutatembelea huko MSN.
Mtafika mtaona. Kwa hiyo ushindi wa Tabora ni zawadi kubwa kwa wanatabora, imefuta machozi kwa wanatabora. Ingawa kwa washabiki wa Simba imewasaidia.
Mashabiki wa Simba au wa Tabora?
Washabiki wa Simba na nimesema wanatabora wao wamefurahi na wameenjoy, ila na washabiki wa Simba nimewaona
Wanakaa utabora utabora hivi.
Tabora kingi. Maana ni hapa wakati wamepita kunisalimia, timu imepita kunisalimia, nilishangaa kuna umati. Sasa hii ni Dodoma Jiji au nikashindwa kuelewa, lakini kahisi ni
Wakazi wa Dodoma wameipokea Tabora United 8-8 na wameondoka nayo, inakula chakula pale Kifasil, imemaliza, wanaisubiri mpaka Nara mizani.
sana. Na saizi Tabora inapokelewa, kuna kijiji nacho kinaitwa Inala.
Inala. Yaani Nara mwisho wa wana Dodoma kusindikiza Tabora, mwanzo wa Tabora.
Kwa hiyo mwanzo wa Tabora inaitwa Inala. Kwa hiyo wapo huko wanasubiri timu. Kwa hiyo ni furaha kubwa, na wakifika wanapokelewa na mkuu wa mkoa.
Leo hii
Leo hii wanaenda kwenye eneo linaitwa Nyerere Square ambapo kulikuwa na kura tatu za rais zilifanyiwa pale na Mheshimiwa hayati Nyerere.
kwa Tabora.
Kwa wanaenda pale na kuhenzi kabisa.
Kwa wanaenda kufanya kama hija hivi kwa mzee.
Kwa leo Tabora ni kama ni zaidi ya Christmas.
Kumewaka.
Kumewaka.
Wana michezo hawalali.
Kama unapenda starehe, panda basi la saa 4 ukale la Tabora.
Sama da ngoja tumuombe bi mkubwa naye atuwekee kidogo treni ya mwendo kasi mpaka Tabora, at least sasa hivi na sisi tuwe tunaenda tu kwa chapu kwa haraka.
Namshukuru Mheshimiwa Rais anaenda spidi. Tuna kipande cha Makutupora pale kinamaliziwa na tumepewa mpaka Tabora. Kwa hiyo muda si mrefu tutapanda SGR.
Tutakuwa tunakuja kuangalia game saa 9, unapanda treni unaenda kuangalia game saa 1 ya Tabora, maana Ali Hassan Mwinyi ni miongoni mwa viwanja vikubwa ambao pengine mpango wa kuviwekea taa mnao
Tuna mpango huo, lakini tunatamani tuombe hata wizara iangalie ule uwanja ni unaitwa wa Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi alikuwa rais wetu, lakini sasa ni marehemu. Kwa kweli moja ya kumbukumbu kubwa akiiweka katika nchi hii, kile kiwanja wakiangalie kitamwenzi vizuri sana Mheshimiwa hayati Rais Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli ni moja ya tunu kubwa itakayoonekana kwa wazi. Kwanza ni kiwanja kina kwa takwimu kinaonekana kinakuwa cha pili kwa ukubwa kutoka uwanja wa Taifa, kutokana ukiangalia zile idadi ya ngazi zake na viwanja vingine, kwa sababu bado hatuna viti, lakini tunahesabu zile ngazi. Ukihesabu ngazi za CCM Kirumba na ngazi za Tabora, Tabora ziko nyingi.
kwenye
Kwa hiyo inamaanisha ndio kiwanja kikubwa kwa baada ya Taifa nani Benjamin Mkapa.
baada ya taifa.
Kwa hiyo kile kiwanja tutaandika barua kama chama, tutaomba na mkoa waone wanatusaidiaje kwenda kwenye Wizara ya Utamaduni, maanake kuna budget saizi za viwanja.
Ila tuombe maalum kiwe kwa ajili ya kumwenzi Mheshimiwa hayati Rais wetu mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo kiwanja kinafahamika ni muhimu, kwa hiyo kinasaidia mambo mengi pia kwa Tabora. Hata akija mwenyewe Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, kutokana na watu wanavyowapenda huwa hakuna sehemu yenye ukubwa kuwachukua zaidi ya hivyo viwanja. Na sasa wakifika alafu wamekienzi, hebu ona picha yake, kwa kweli kitavutia sana.
Watafurahi. Nadhani mambo yatakuwa ni mazuri.
Hilo ndio lilikuwa langu, naweza kulipeleka kama ombi kwenye wizara. Kwa hiyo kama kuna jingine kabla sijamaliza nikusikilize.
Mimi nadhani nishindilie hapo hapo kwa sababu umeomba na sisi MSN lengo letu ni habari za kimichezo ziwafikie wana michezo. Waziri Damas Ndumbaro bila shaka ni msikivu, atakuwa amesikia kupitia MSN Tanzania, lakini naibu waziri wake mimi napenda kumuita Mwana FA, ile Hamisi Mwinjuma ile, sisi wapenzi wa burudani na michezo huwa tunaiacha kidogo. Mwana FA pia ni msikivu, bila shaka atakuwa amelipokea na watalifanyia kazi. Kwa kumalizia, Tabora, mipango yenu ni ipi msimu huu? Zile nafasi 4 za juu au mmejipangaje?
Tumejipanga katika kuhakikisha tunaenda nafasi za juu, lakini endapo tutashindwa angalau tusishuke nafasi ya 5. Hiyo ndio dhamira yetu, ni kushindana kwenda juu zaidi, lakini tumefeli sana, basi tusishuke nafasi ya 5.
Mwishie nafasi ya 9 ya 5.
Yes, hilo ndo target ya mwaka huu.
Okay. Mimi nakushukuru sana, wapelekee salamu wana Tabora, waambie MSN tunawapenda.
Asante sana, na mimi nashukuru sana, mmekuwa tuko pamoja kila tukio, tumekuwa tukiwasiliana uzuri, tunakutana katika eneo letu hili la kujidai. Basi niwashukuru sana na niombe basi taarifa zetu ziwafikie wananchi, wajue wana Tabora wamefurahi sana, lakini sio wana Tabora tu, taifa kwa ujumla limefurahi.
Maana ni kigogo yule wa mpira.
Wacha kapigwa mtu mzito baba.
Maana bingwa mara 3.
Bingwa mara tatu na bingwa mtetezi kala tatu bwana.
Na anashikilia ni bita 49. Nyie kati ya mwaka huu na nyie mna moja ya kwenu mmetoa.
Tumetibua. Manake ilikuwa mwanzoni tunaambiwa hatafungwa hata goli moja.
Sasa mpaka malaika ndo labda. Sasa sijui Tabora nyie mna malaika huko.
Malaika sio wote, kaja kwetu.
Au mna malikia kwenye nyuki?
Tuna malikia.
Kwenye nyuki.
Tuna malikia.
Shukrani sana.
Asante sana.